Ambazo zimekuwa zinatolewa mitandaoni na zinaenezwa kwa nguvu nyingi tu kuhusu shabiki kupigwa katika uwanja wa Sabasaba hapa mjini Njombe. Shabiki huyo ni wa klabu ya Simba kwenye mechi ya Njombe mji na Simba, kwamba hakuna kifo chochote kinachohusiana na swala hilo. Nimejaribu kulifuatilia mpaka polisi siku ya tarehe 3 mwezi wa 4, hakuna ripoti yoyote ya kifo wala ripoti inayohusiana na jambo hilo. Yule kijana ambaye aliruka fensi ambayo inatenganisha mashabiki na wachezaji kwenye uwanja, yeye alikwenda tu akachukua kile kitambaa, kitaulo kile cha kujifutia jasho au uchafu wote au vumbi cha goalkeeper kwa imani za kishirikina, na akarudi tena nje ya fensi. Alikamatwa na baadaye polisi wakamuokoa, na kama wote ambao tulishuhudia aliwekwa pale chini ya ulinzi na baada ya mchezo walimwachia. Kwa hiyo yule kijana hakuna taarifa yoyote ya jambo ambalo lilitokea baadaye. Kwa hiyo nadhani yuko vizuri tu wala hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo na swala hilo nimelizungumzia leo kwa sababu hata Rais Karia ameniuliza. Sasa nikaona ni vyema nilitolee maelezo ili Watanzania wajue kwamba Njombe shughuli yetu sio ya kupiga watu na kuua, lakini nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa mwambie hawa watu kwamba Njombe nayo ni Tanzania, wanatakiwa uwanja huu utumike kuchezea mechi za ligi kuu. Kumekuwa na vita kubwa ya kutaka uwanja wa Njombe usitumike. Sasa kufanya hivyo ni kutaka kuwanyima wenzao nafasi ya kuona haya mashindano, lakini pia sio nafasi tu kushiriki kwenye ligi kwa maana ya timu kuja hapa mkoani Njombe. Kwa hiyo usalama upo wa kutosha kama ambavyo mliuona, lakini mtu kuruka fence na kuingia uwanjani, hata viwanja kama Old Trafford na viwanja vingine huwa mnaona hizo incidents zinatokea kwa sababu mtu anachoropoka tu kama paka hivi anaingia uwanjani na kurudi mara moja, lakini hatua zinazochukuliwa zinachukuliwa hatua za kutosha.